Team Gulf, you people, you never told me this uniform means you are not a human being, you are a slave. We don't get tired because we use carbon dioxide while they are using oxygen. Guy, if I knew this nikiwa pale JKIA, I wouldn't have come. But sasa na nilijipata huku nifanye nini? Uchungu ya soksi zako kutupwa zibala juu umeweka kwa bagi ya mtoto. Mtoto unalea 24/7 surely. So guys, this is what she thinks.
My dear friend, we have people in airports, in hospitals, they wear uniforms. Does it mean they are slaves? I will speak my mind. I don't want to judge her because I don't know what she's going through. But what I can say is, on behalf of other maids, the way you see things in a negative way, that's how hard it becomes. And even if you think in a negative way, you hold the pain for so long, it's not going to solve the situation in that moment. Just be happy and enjoy that job. You have no choice. You are already in there. Forget about these uniforms. Think of what you are getting. You are getting money, right? My friend, there is nothing comes easy. You have to sweat, and sweating means you have to grow, you have to go through moments. And God knew that you are a strong person. That's why you were given that task. If God knew, God would have caused anything, any obstacles that you wouldn't go there. Even if you would be in Africa, still earning something, it will means you have to go through something. So let's try to be positive. I know it's hard, yes, but we can't change. Okay? And to all my dear Kadama, when you are seeing very hard moments, think of the good things you are getting. When you are earning something while sweating, while going through hard moment, my friend, you are learning something very good. You'll be very disciplined using your money. You will never waste that. Just do your research. A lot of people who get money easily, they misuse it. But for you, trust me, you remember those days. Nasemaje, kuna watu wako uwanja wa ndege, kuna watu wako mahospitali wanavaa uniform. Hiyo pia ina maana wao ni watumwa? Siwezi kumjaji kwa nini ameongea hivyo, ni kwa sababu labda anapitia ugumu. Lakini ninachokisema, hakuna kitu kizuri kinakuja bila kutoa jasho. Na kutoa jasho lazima uumie. Kwa hiyo tujaribu kuwa na mitazamo chanya. Ukiwa na positive mind, utapenda kazi yako. Ukiwa na mtazamo hasi, huwezi kuipenda kazi. Hebu fikiria labda utafanya kazi zaidi ya miaka 2. Yaani kuendelea kuishi na maumivu, kutofurahia kazi, hakuwezi kutatua tatizo ambalo ulilonalo saizi. Kwa sababu tayari uko hapo, utafanya nini? Wewe chukulia tu mtazamo chanya na angalia unapata nini. Unapata pesa. Umeelewa? Na kingine utakuwa na nidhamu. Pesa yako unayoichuma kwa jasho hautakuja kuichezea. Fanya tafiti, angalia wale watu ambao wamepata pesa kirahisi, wao ndio wanatumiaga pesa hovyo. Lakini wewe ambaye unaichuma pesa yako kwa jasho, kwa maumivu, naamini utakuwa na nidhamu nzuri sana. Tujitahidi kuwa positive ndugu zanguni. Haya maisha yatapita. Na hata kama ungekuwa Afrika kwenye kutafuta, lazima ungepitia maumivu. Hakuna sehemu utaenda kuchuma kitu kirahisi. Lazima utaumia. Sasa kule kuumia ndo kukupe nidhamu wewe ya kutumia pesa yako vizuri na kukufundishe wewe kwamba hakuna njia rahisi popote utakapokuwa. Kingine tujitahidi tu kusali. Let's pray guys. This shall pass. My dear, my voice. Ni hiyo tu nilikuwa nataka ni share na nyinyi asubuhi ya leo.
Kwa sababu nimeona na nitaenda kusoma comments hapo chini. Kuna wengine wamefikiria vizuri, kuna wengine wamefikiria tofauti. Asanteni na tuonane baadaye tena.
Huyu anasema uko na miezi ngapi huku slavery country? Cause unaonekana we ni jedidi, utazoea. You shall make it inshallah. Pray God to give you more strength. Anasema amejibu, thanks dear, I have 5 months to finish. Na huyu anasema that's why we are strong dear, be strong. Tungejua tungekuja, lakini tulishakuja, jikaze umalize mwendo. Amejibu asante she, but saa nyingine nguvu zinaisha. Mwingine anasema huku ni same same na machine, yani huku ni sawa na mashine. Mwingine anasema usijali my friend, tuko pamoja. Mwingine anasema alafu kitu funny ni mdogo kwako, aki mi sijui contract itaisha lini, I'm tired. Mwingine be careful, don't lose this beauty because of money dear. Mwingine anasema that uniform will always remind you why you are here. Mwingine anasema be strong. Mwingine anasema and finally you will hear mushkila shagala. Jana nilijua nasikia nitembee hadi Kenya at your work only eat, sleep and video. Huyu anasema mi leo nimewekwa nirudie kusafisha the whole house juu tu namaliza job mapema, by the time wanaamka mdani na wanataka uamke mapema haki. Mwingine anasema na mimi mwenyewe nafanya job nyumba mbili kupika food za kuuza weu. It's not easy. Sometimes I feel like giving up but I have to keep going. Thank you. Mwingine anasema usijali mama, na siku zinasonga tu, acha tuombe Mungu atupe nguvu. Can we be friends dear? Mwingine anasema take heart dear, ni kwa muda tu, you come out of those chains of slavery. Keep going and God abundant grace be upon you always. Mwingine anasema be strong mami, lazima upitie hayo, lakini just focus na ujipe nguvu. Kajibu mami, you have said the truth. Mwingine anasema it's well mama, we are almost done. Na huyu anasema your account balance means a lot, vizuri haijiandiki kwa mgongo. Mwingine anasema I feel you darling, I wish the same and sometimes I just say if there was any way I can go back home without any drama I would. Aki. Mwingine anasema don't worry mama, this is just the new story of your success. We will finish this journey no matter the hardship. Huyu anasema ni painful dear, twapitia mob, tunatomboa tu. Mwingine sisi wenye tunavaa dresses na dera tukae wapi? Mwingine true, let's be strong, we shall overcome them. Huyu anasema sweet, take heart, usijali, kazana umalize mwendo, just prayers dear. Mwingine keep pressing dear, it's just for a while. Mwingine never give up, God always on your side. And mwingine anasema never regret manze, anajibu ni hadi aki but Mungu wako. Mwingine be strong and trust in God. Mwingine aki may God see us through. Mwingine anasema wa me I really thank God, tukienda safari you share bag moja na wao. Another one says be strong enough, you must toil for a better future. Akajibu well said and thanks. Mwingine be strong dear, mimi huwa naambiwa nanuka, najifanya mjinga nirudi salama kwetu. And mwingine anasema just ignore and focus. Mwingine God above all. Guys, I've tried to read the comments but it's a lot. And nimejaribu kusoma comments ziko nyingi. That's it for today guys. Please, in case you are new, kindly subscribe. Asanteni. Kama ni mgeni naomba tafadhali subscribe. Tuonane tena baadaye. Thank you.